Siku ya wanawake duniani ina umuhimu mkubwa sana. Kwanza tunawaenzi wanawake wenzetu 15,000 waliokuwepo mji wa New York, Marekani mwaka 1908. Wao waliandamana, waliweka mobilization ile kwamba wenyewe walikuwa wanataka haki zao mbalimbali. Walikuwa wanataka wapunguziwe muda wa kufanya kazi, lakini walikuwa wanataka waongezewe kipato katika kazi wanazozifanya, lakini wapewe muda wa kuangalia familia. Kimsingi walikuwa wanataka haki zao za msingi kama wanawake. Walikuwa wananyanyasika sana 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 sana. Wengine walikuwa wananyanyasika kijinsia, wanavamiwa, wanabakwa. Kwa hiyo hali ile iliwasababisha wakaungana wanawake zaidi ya 15,000, wakalaizi, wakapiga kelele. Basi imekuwa ni mwendelezo mpaka siku hizi tumeamua kuadhimisha hiyo siku maalum tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, kufanya kama kuwakumbuka, lakini pia kuendelea kuhamasishana sisi wanawake tunataka haki zetu kwa namna moja au nyingine, lakini pia tuendelee kutengeneza fursa tunazokuwa tunazipata kama wanawake kuzitendea haki. Wakati mwingine unaweza kuwa unatafuta haki zako, lakini mwenyewe pia haki zako ukizipata uzifanyie kazi za muhimu. Kwa hiyo tuko katika maadhimisho haya, sisi tunasema wanawake ni wakati mzuri sana wa kuendelea kufumbuana macho, kwa sababu kuna wanawake wengine mahali pengine wapo hawajui haki zao za kumiliki ardhi, hawajui sheria mbalimbali za ndoa, hawajui mambo kibao. Kwa hiyo hii siku inakuwa kama inatukumbusha tuendelee kuhamasisha wanawake wenzetu kwa kuwapa elimu mbalimbali juu ya haki zao za msingi. Mwisho wa siku utakuta wanawake tunafanya vitu vikubwa kwa sababu tunajitambua, hatutaji tena kulialia, hatunyanyasiki tena kwenye jamii zetu. Yangu ni hayo.
Umuhimu wa siku ya wanawake, na ni jambo jema kwa sababu katibu mwenyewe ni mwanamke na yeye pia anahusika na siku hiyo ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani ni siku njema sana kwa wanawake. Siku ile ina mambo mengi. Kwanza inatukutanisha na wanawake wa aina tofauti tofauti, lakini pia siku ile ni siku ambayo tunafahamiana kwa karibu, tunatafuta fursa za wanawake tukiwa pamoja, lakini pia siku ile inatukumbusha umuhimu wa kutunza familia zetu sisi kama wanawake. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la swala la ukatili wa kijinsia. Mara nyingi wanawake tukikutana tunakumbushana swala la ukatili wa kijinsia kwa sababu tukiamini kwamba mlezi wa familia ni mama. Kwa hiyo mimi kama mwanamke niendelee kuwasihi wanawake wenzangu kwenye mkoa wetu wa Rukwa ama taifa zima kwa ujumla. Tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 Machi, ambayo sisi kwa mkoa wetu wa Rukwa tunaadhimisha wilaya yetu ya Nkasi. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa wanawake wote kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Rukwa na hususan katika wilaya yetu hii ya Sumbawanga mjini tutajumuika kwa pamoja kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Kiukweli siku ya mwanamke duniani ni siku ambayo mimi binafsi naifurahia na hivi sasa ninaisubiri kwa hamu sana ili tuweze kushirikiana na wanawake wenzetu wa Nkasi na maeneo mengine ili kuweza kupata uzoefu wa maeneo mbalimbali. Tunakutana na wajasiriamali, tunakutana na viongozi wakubwa, lakini pia wanawake tumethaminiwa. Tumethaminiwa kwa sababu siku ya wanawake hii inaonyesha dira ya kujiamini sisi kama wanawake ili kuweza kufanya kazi kwa bidii, kutekeleza majukumu yetu kwa wakati. Mfano mzuri tunao rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameeleza mengi sana juu ya wanawake, lakini amefanya mambo mengi sana kuhusiana na wanawake. Kwa hiyo siku ile ya wanawake ni siku njema sana ya kukutana na wanawake, kuelezea mambo mazuri yaliyofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwenye upande wa wanawake. Ametukomboa sana wanawake, ametujengea zahanati, hospitali, vituo vya afya kwa ajili ya kuwaokoa wakina mama wanapojifungua kutokufuata umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma. Sasa hivi wakina mama tunapata huduma kwenye maeneo tunayoishi. Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama niendelee sana kumshukuru rais wetu, lakini pia ni muahidi tunaendelea kumuunga mkono, tukiamini mama ni mwanamke na sisi wanawake ni wanawake, na huwa tunasema kwamba wanawake ni jeshi kubwa, na sisi tunaamini kweli wanawake tuko wengi kwenye takwimu hata ya kitaifa kuliko wanaume. Rai yangu kwa wanawake wenzangu, tuendelee kumuunga mkono mama yetu, lakini pia tujumuike na tukumbushane masuala yanayohusu wanawake. Sasa hivi wanawake tunasema tunaweza bila kuwezeshwa, tunajiwezesha wenyewe. Wamama sasa hivi wamekuwa wanatunza familia Vizuri, wanasomesha watoto, wanafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Wapo wamama sasa hivi wanaendesha bajaji, wapo wamama sasa hivi wanaendesha maroli. Kwa hiyo sasa hivi wamama tunajiamini kuhakikisha, tunajiamini kwa ajili uwezo tunao, nia tunayo, dhamira tunayo. Kwa hiyo tuko imara zaidi kuliko jana.
Siku ya wanawake duniani ambayo itafanyika tarehe 8 mwaka huu mwezi wa 3. Mimi kama mwenyekiti wa vijana na naiona kwa umuhimu kwa sababu siku hii inatuleta wanawake pamoja, lakini inatukumbusha kuangalia namna gani wanawake wamepiga hatua kwenye nafasi mbalimbali kiuchumi, na kisiasa, lakini pia na katika mambo mengine. Tunaona wakati huu hasa sisi kwa vijana wanawake tunaona tunapata nafasi mbalimbali, hata kama sio uteuzi, lakini tumeaminiwa katika nafasi zile hata za kuchaguliwa. Tunaona tuna wakuu wa wilaya vijana, tuna makatibu tawala, lakini tuna katika nafasi mbalimbali hasa kwenye hizi taasisi.